Hayo licha ya mtoto Flavian Ibrahim kufanyiwa upasuaji mara nne kwenye jaribio la kutengeneza sehemu yake ya siri bila kufua dafu. Familia moja eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, ingali na matumaini kwamba upasuaji wa tano na pia wa mwisho utazaa matunda. Francis Mtalaki anaarifu.
Maisha ya huyu mtoto toka azaliwe, kweli tumepata shida na tumesumbukana sana na huyu mtoto kivyo vyote.
Ni Monica Mwikali nyanyake akieleza masaibu na changamoto anayopitia mtoto Flavian Ibrahim aliyezaliwa na matatizo ya sehemu yake ya siri na kufanyiwa upasuaji mara nne bila ya mafanikio. Safari ya kutafuta matibabu imekuwa na panda shuka sihaba.
Nikaenda Kijabe. Kijabe nilienda without any referral. So nilivyofika, uzuri walinipokea na wakanielezea shida ya mtoto, kila kitu. Wakaniambia mtoto vile ameharibiwa hatawahi kojoa tena kupitia sehemu yake ya siri ya mkojo, lakini itakuwa inatoka na choo. So nilikuwa nimeshtuka mwenyewe, but sasa nilisema labda ndo alikuwa ameumbiwa. Wakanambia operation itafanyika, ila I have to pay 80,000 first for the deposit, na hiyo 80,000 every 4 days nitakuwa nalipa 120,000. Nikijiangalia kwangu mimi singeweza kulipa hiyo pesa.
Alice akisema kuwa gharama ya matibabu katika hospitali ya Kijabe ilikuwa changamoto. Baada ya kukaa mkao na familia, waliamua kutafuta njia mbadala. Familia hii mwishowe iliamua kuelekea huko Moshi katika taifa jirani la Tanzania, ambapo amefanyiwa upasuaji mara nne sasa kwa udhamini wa serikali ya kaunti Mombasa na marafiki waliojaza kibaba cha upasuaji huo.
Bidi tuanze kuchanga ma fundraising nini. Ikawa nikienda naenda na pesa nusu, nikifika kule nitakaa sana kwa sababu ya bill siwezi kulipa na pia inazidi kuongezeka. Sasa ikawa tunachanga, tunachanga, nalipa nusu nusu mpaka mwisho nikimaliza ndo natoka. Ya last year pia ilikuwa the same.
Yuko tofauti na vile alivyo na vile anatukanwa, iwajisi vibaya. Inabidi anatoka huko anakuja anaambia nyanya, huyu ananiambia hivi na hivi. Sasa na vile na mimi sitaki asikie uchungu kwenye moyo wake, mi naenda namwambia yule amemwambia usimwambie hivyo tena, ukae naye vizuri na umzoee.
Na gharama zilipozidi, mume alidaiwa kumtoroka na akalazimika kurudi nyumbani kwa wazazi wake, ambapo anajikimu kwa kufanya uchuuzi wa vyakula. Flavian amesalia na operesheni ya mwisho ya kumwezesha kurejeshiwa sehemu nyeti. Kulingana na Daktari Edwin Mwinga, tatizo la maumbile hasa sehemu za siri huchangiwa na uhaba fulani.
Unaweza kuona mtoto amekaa kama mwanamke, mwingine amekaa kama mwanamume. Hiyo yote ni mambo ya malformation katika mtoto akiwa miezi 3 ya kwanza, hasa miezi 3 ya kwanza ya mama kupata mimba.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.